Sasa nisikilize. Wachawi wanapofanya kazi siku zote wanafanya kazi kwa kitu kinaitwa mitego. Na siku zote mtego unapowekwa huwa umepangiwa muda wa kunasa hicho kinachotakiwa kunasa. Lakini cha pili pia mtego unaweza kuwekewa chambo, kitu kitakachovutia kile kinachotakiwa kutegwa. Kuna wakati Sauli akamtoa mtoto wake ili awe mtego kwa nani? Kwa nani? Kuna watu wananong'ona ujue hawajasoma. Mtu anasema neno, anataka kusema Daudi lakini anasema hili ni anasema Daudi, Saul, Musa. Mtumishi utaunga mwenyewe hapo, utachagua. Alimtoa mtoto wake akasema na huyu mtoto namtoa kama chambo, kama mtego, snare. Kwa Daudi kwake wakati anaona anapewa mke, mke alikuwa ni nani? Mtego. Manake mtego waga una chambo na kitu cha kuvutia. Kwa hiyo wanachokuwa wanakifanya katika ulimwengu wa roho, lazima waandae mtego. Na siku zote unapoandaa mtego lazima ukisome kile ambacho unataka kukitega. Huwezi ukawa unataka kutega digidigi au swala, ukachukua chambo ukaweka kwenye ndoano ukaenda baharini. Kwa mtego unaandaliwa sawa sawa na namna huyo mtu alivyo. Ndio maana wakati mwingine wanaangalia njia unazopita. Kwa sababu hapo tutaingia kidogo kwenye namna ya kutegua. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe. Kwa hiyo wanapoandaa mtego, wana monitor mtego, wanaufuatilia mtego, na huwa wanajua kwamba huu mtego umesha nasa. Wanakuwa na taarifa. Ila matokeo wanaweza kuyasubirisha ya huo mtego. Mtego unaweza ukanasa leo, alafu wakaruhusu matokeo ya huo mtego yatokee baada ya miaka 10. Nilikuwa naomba na mtu mmoja anafanya biashara ya kuchimba madini. Alifanikiwa sana sana, kenta za kutosha na nini. Akaenda, alafu ghafla mambo yakaharibika, yakawa sio kabisa. Akahangaika upande wa waganga, akahangaika, akahangaika, akashindikana. Kaenda kwenye maombi, kwa maombi. Akiwa kwenye harakati zake za kutafuta msaada, akapita na hapa Reality. Kwa akanielezea situation yake nzima na namna ambavyo amechoka. Anachimba dhahabu Chunya. Akawa amechoka, ameweka hela zimepotea. Nikamwambia haina shida, nenda Chunya, nipe namba yako, alafu baada ya siku ya 7 rudi, alafu tutaonana tu tuone nini cha kufanya. So I've been praying, asking God, why huku kuanguka kwa namna hii sio kwa kawaida. Then Roho Mtakatifu akanifunulia, akaniambia huyu wakati yuko chuo, he was very bright. Akanambia alishawahi kuazimwa hela na rafiki yake.
Na alipoazimwa hizo hela 30,000, shule zikafungwa. Baada ya shule chuo kufunguliwa, jamaa akarudi akamrudishia zile 30,000. Akaniambia huo ndio ulikuwa mtego wake. Na akaniambia ndio hicho kinachotokea sasa hivi. Sasa umenikopa. Sijakukopa. Unajua ukiniloga nimechelewa kukulipa, sawa. Nimekukosea. Wewe unanikopa mimi, alafu bado unanishughulikia. Ndio utaelewa maana ile verse ya kwanza anasema kuna mambo ya ajabu sana kwenye ardhi. Ukatili usio kwa kawaida. Wachawi sehemu ya huruma huwa hawana. Kwa alipokuja, na nilikuwa sina information zaidi ya hizo. Kwa alipokuja nikamwambia Mungu ameshanifunulia unachotakiwa kukifanya. Nikamwambia shida yako, kuna mtu uliwahi kumwazima hela ukiwa chuo. Akaniambia mimi na moyo nimeazima wengi, sasa nitamwambia shida yangu mimi sio mkumbuke. Yaani sio swala umkumbuke. Nasema sio swala umkumbuke, yakafumuka. Naambia ehe, nyinyi ni nini? Wakasema sikiliza. Akajitaja jina, akasema huyu alikuwa na akili sana, hasomi. Na sie tukajua uwezo alionao. Na mimi ilikuwa inanipa shida sana kwa sababu kwao ana hela, alafu na yeye pia ana akili. Kwetu sisi maskini, uwezo wangu mdogo. Kwa hiyo nikachukua, nikamwambia hizo hela, akasema nilichukua zile hela tukaenda nyumbani. Nilivyoenda nyumbani, sasa inazungumza kama nafsi yake. Anasema bibi akasema nichukue toilet paper, alafu nichukue 10,000 ni attach kulia na kushoto, alafu nitaiweka kwenye sufuria nimwachie, alafu atanipa kwenye hizo hela nitakazokuwa namrudishia, nihakikishe na ile hela ni mojawapo. Nikamwambia manake nini? Akasema kwa sababu kuna 10,000 tuliacha kijijini, manake uchumi wake uko kijijini, na hii hela ambayo tumempa manake sisi ndo tutacontrol uchumi wake mpaka siku atakapoingia kaburini. Kimefanyika akiwa chuo, haya matokeo yanaanza na amefanikiwa. Alikuwa na makenta, akaniambia alijenga hoteli, lakini haya mambo yanaanza kutokea akiwa tayari ukubwani na familia. Ndio ghafla kila kitu, magari yanaharibika, kila kitu kinaharibika, kila kitu kinaharibika. Nikakaa nikatafakari, nikasema natoaje kwenye hii issue? Au niende rohoni niseme naenda mpaka kijijini, nafunua sufuria, naitoa 10,000, naitoa toilet paper. Wakati natafakari namna ambavyo nitatumia namna ya kuweza kutoka kwenye huo mtego, Roho Mtakatifu akaniambia, give him your money. Akaniambia, you just give him your money. Ukimpa hela yako, umeachia baraka za uchumi wako kwenye maisha yake. Nikafurahi, nikasema kwa hiyo leo sikemei. Nikachukua wallet, nikasema let me see. Nikamwambia amka. Nilipomwambia amka, nikamwambia kitu ambacho Mungu kakuelekeza, kanielekeza. Kaniambia chukua hii hapa. Kwa nikampa 10,000. Aliposhika ile hela, alianguka, alipigana. Yaani unaona namna ambavyo anashindana, anaikataa kuichukua ile hela, na ile hela haitoki mikononi mwake. Kama dakika 15 kajigonga kila sehemu. Naangalia nasema mimi hichi kitu sijawahi kukiona. Alafu baadaye akapitiwa kama na usingizi. Alafu akaamka. Nikamwambia what happened? Akaniambia wakati nahangaika nilikuwa najiona niko katikati ya box kubwa lenye hela, alafu ninasikia sauti inaniambia chagua unazozitaka.
Kwa hiyo nilivyokuwa nahangaika hivi, nilikuwa nachukua ninazotaka. Sasa huyu jamaa anapenda hela. Yaani katika ulimwengu wa roho. Mimi namuonea huruma huku anavyohangaika. Ninajua labda ni mapepo, kumbe anadaka hela. And then akaamka nikamwambia, my brother, Mungu amekufungua. Then nikatoka na somo moja. Nikajua wachawi wakiingiza uchawi wao kupitia dirishani, hautolei mlangoni, unautolea hapo hapo dirishani. Kwa hiyo wanatega mitego. Kuna wakati Pastor John alizungumzaga kipande kinasema uchawi wa mafundo. Hizo ni aina za mitego ambazo ni mitego mingi wanaweza kutumia, na unaweza usifahamu, kwa sababu unajua anasema alimrudisha mke wake kwa sababu alipoenda kwa mganga, mke wake akamwambia, mganga akamwambia mke wako ndo anayemaliza mali zako. Kwa alimuondoa mke wake akabaki na watoto. Anakaa anafikiria tatizo limeanzia wapi. Na ukifanywa kitu kama hichi unaweza ukamchukia jirani yako na kumbe wala hahusiki. Akaniambia, mtumishi, ninaomba jambo moja. Nikamwambia niambie. Akaniambia, yani wewe umpigie simu mke wangu, alafu kwa namba yako umwelezee lililonipata. Yaani muelezee kila kitu na nilichokifanya na kila kilichotokea, ili nitakapoenda kuongea naye iwe rahisi. Nikamwambia kuna kishika ushenga, maana mtu kashazikusanya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kipindi waga kinakuwa kizuri kama mtu akishafunguliwa. Unaona mpaka tabasamu lake. Hajazishika bado hela, lakini kwenye spirit yake anajua. Wewe nikwambie, jini mahaba akiondoka akikuachia unaiona ndoa hata kama una bwana. Yaani utashangaa unatoka kwenye ibada unatengeneza ka step. I'm telling you. Deliverance ikifanyika, you know it. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sasa hiyo ni mitego ambayo adui anaifanya. Kwa sababu changamoto tulionayo, tumefikiri wao wana nguvu sana. Lakini kiukweli wala. Juzi sio tulikuwa na mke wangu ofisini. Namwambia mtu mmoja akaniambia subiri. Subiri utaona. Ngoja nikaite jeshi langu. Mke wangu akanipiga jicho. Nikamwambia mama nataka kukimbia. Wanaita jeshi. Akaanza, namuuliza tayari tuanze mapambano? Ananiambia subiri. Namwambia tayari. Ananiambia wanaogopa, hawataki kuja. Kwa nini hawataki kuja? Kwa sababu na wenyewe wanajua kwamba wakija wanafanyaje? Lakini tu ile sentence kwamba subiri niite jeshi langu ni hila. Ingenitoa kwenye prayer point, naanza kuzungusha ulinzi, jeshi halipiti. Ninazungusha ulinzi kwenye mlango, nina disconnect kila sehemu umeme wa shaba umehama. Kwani kuna kiwango ambacho unakishindwa na kuna kiwango unachokiweza? Hamna. Ilikuwa ni hila. Na ukishaanza hivyo ameshakuchosha. Alafu ukishamaliza pale anambia sasa tumefika 300. Unaanza kujicalculate. Hey, mimi mmoja na Roho Mtakatifu mmoja, Wao mapepo 300, nyoka mmoja majoka 300 ya waganga wa Farao. Ukianza kuangalia unasema, Alafu wenyewe wanakuangalia rohoni. Wanajua tayari kaogopa. Pige meza kwa nguvu, wanapiga. Sasa mpambano anza. Naomba niitie Masai hapo mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuneemia nguvu nyingi na uwezo mkubwa sana juu ya kila falme katika ulimwengu wa roho.